KIMM Media.
Ili kupunguza utegemeaji wa mvua, tunakwenda kuanzisha skimu mpya za umwagiliaji mbili kwa Sikonge. La pili, tunakwenda kukarabati kwa kiwango cha kisasa skimu iliyoko sasa ya zamani. Lakini pia tunakwenda kujenga bwawa kubwa kwa ajili ya kufanikisha skimu zingine nne za umwagiliaji. Lakini pia katika miaka mitano inayokuja tumedhamiria kuboresha zaidi huduma za ugani ili kilimo chetu kiwe cha kisasa zaidi. Lakini pia tumedhamiria katika miaka mitano inayokuja kuimarisha utafiti wa mbegu ili mbegu zetu ziendelee kuwa bora zaidi na zenye tija zaidi. Lakini pia tumedhamiria katika miaka mitano ijayo kuhakikisha kwamba mbolea ya ruzuku, mbegu za ruzuku, pembejeo za ruzuku zinaendelea kupatikana. CCM oye! Lakini pia tumesema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba wakulima wa tumbaku wenye changamoto mbalimbali za haki zao wanakwenda kupata haki zao. Kwenye eneo la biashara, tumeelewana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuboresha zaidi mazingira ya biashara. Kila mtu anayetaka kufanya biashara aweze kufanya kwa urahisi, leseni na vibali kwa urahisi. Lakini vile vile mikopo ya halmashauri ya 10% tunakwenda kuiboresha zaidi. Katika utafiti wa rais wetu Samia Suluhu Hassan alijiridhisha na chama chetu kijiridhisha kwamba mikopo kwa miaka ya nyuma, mikopo ya 10% ilikuwa haiwafikii walengwa. Uongo kweli? Ilikuwa haiwafikii. Yako baadhi ya maeneo yalikuwa na watumishi wa umma ambao sio waaminifu, walikuwa wanapanga orodha ya majina feki na kujipa mikopo wao wenyewe. Uongo kweli? Tumesema sasa Rais Samia ametengeneza sera mpya ya mikopo ambayo hairuhusu udanganyifu, hairuhusu upendeleo, hairuhusu majina feki. Hapo vipi? Kwa hiyo sasa mikopo itawafikia walengwa. Lakini pia katika kipindi cha miaka mitano inayokuja tumedhamiria kwamba ndani ya siku 100 za kwanza, kwa kutambua mahitaji ya vijana wetu katika mikopo, basi serikali ya CCM chini ya Rais Samia ikipata ridhaa ya kuongoza tena inakwenda kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini pia kwa Sikonge, ilani ya CCM inasema tunakwenda kujenga soko la kisasa Sikonge. Lakini pia ilani ya CCM inasema jinsi wakulima wa Sikonge ambapo wanafanya kazi kwa juhudi, haiwezekani wawe na kastendi kabovu bovu. Tunakwenda kujenga stendi ya kisasa Sikonge. Hapo vipi? Lakini pia ilani ya CCM kwa kutambua watu wa Sikonge ni wachapakazi, imesema huduma zao za afya lazima ziimarishwe zaidi. Na kwa maana hiyo, la kwanza tumeamua katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakwenda kuboresha hospitali yenu ya wilaya kuwa ya kisasa zaidi. Tutaiongeza majengo na wataalamu na vifaa, majengo, wataalamu na vifaa, ili iwe ya kisasa, itoe huduma nyingi zaidi kwa watu wa Sikonge. Hapo vipi? Lakini pia tunakwenda kujenga zahanati mpya 4 na tunakwenda kujenga vituo vya afya vipya 3. Lakini pia ilani ya CCM kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto wa Sikonge, tumesema shule zetu tulizonazo sasa zimeanza watu kubanana banana. Uongo kweli? Kwa hiyo tumesema tunakwenda kujenga sekondari mpya 2, lakini katika shule za zamani tunakwenda kuziongezea madarasa mapya 80. Lakini vile vile tunakwenda kujenga shule za msingi mpya 2 Lakini katika shule za zamani tunakwenda kuziongezea madarasa 120. Kwenye eneo la viwanda, mbunge wenu anaongea sana kuhusu viwanda. Na nimwambia usiseme, nitasema mimi, nitasema. Mbunge anaonekana kila wananchi hapo wakikosa ajira roho inamuuma sana. Roho inamuuma. Basi baba usiumie sana, tuko pamoja. Tuko. La kwanza tumesema tunakwenda kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kuchakata tumbaku. Lakini vile vile tunakwenda kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha mbolea. Na kwenye kongani ya viwanda aliyoiongelea sana mbunge, tumesema tunakwenda kuanzisha viwanda vya kusindika mazao, lakini pia viwanda vya kuchakata tumbaku. Hapo vipi? Lakini kitaifa, kwa nchi nzima, tumekubaliana kwamba ajira mpya kwa vijana katika sekta rasmi na zisizo rasmi tunakwenda kusimamia tupate ajira mpya milioni 8. Ajira mpya ngapi? Milioni 8. Eneo la barabara, eneo la barabara ili mbunge amesumbua sana, sijui niliache. Huyu mgombea wenu huyu shida kabisa. Watu hatulali kila saa barabara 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 barabara. CCM oye! Nisemee nisisemee barabara? Haya, ngoja niwasomee ilani inasema nini. Ilani inasema hivi: kwa Sikonge, kwa wapi? Ujenzi wa barabara kiwango cha lami katika barabara za Sikonge mjini, barabara za Mission, Tutuo mpaka mjini na Sikonge mpaka Mazinde. Hapo vipi? Ujenzi wa barabara sehemu ya Tabora Koga Mpanda Road kwa kiwango cha lami, kipande kimoja Usesura Kamanga kilomita 108, Sikonge Spa Road kilomita 2 na mita 200, Sikonge Town Section kilomita 7, barabara ya Tabora Koga Mpanda Road kwa kiwango cha lami na kipande cha Kasinde Mpanda Section kilomita 105, Uruila Town Section kilomita 2 na mita 200. Mbunge hujaridhika tu? Bado? Bado eh? Niendelee? Haya, ujenzi wa barabara ya Ipole Rungwe kiwango cha lami. Imetosha au tuendelee? Haya, matengenezo ya barabara kwa kiwango cha changarawe katika barabara za Igugwa, Migumbu, Nyahua, Mkolye, Isongwa, Mitowo, Mwanamkola, Igalula, Kiombo, Zugulile, Matagata. Ujenzi wa daraja la mawe Kilumbi kwenye mto Mangwina na kufungua barabara za kata ya Kipili, Mwamayunga na Isanjandugu.
Zao letu la tumbaku linatupatia fedha nyingi, lakini katika miaka mitatu minne iliyopita zao letu la tumbaku liliyumba. Kweli sio kweli? Zao letu liliyumba, lakini kwa ujasiri na maono makubwa na upendo alionao Mama Samia amelirudisha kwenye mstari. Masoko ametutafutia. Leo hii tunauza tumbaku yetu na tunalipwa kwa wakati. Kweli sio kweli? Ametuwekea mbolea ya kutosha tena ya viwango, alafu kwa bei ya ruzuku. CCM oye! Nani kama Samia? Nani kama Samia jamani? Mheshimiwa mgeni wetu, kama tu kielelezo cha kazi kubwa aliyoifanya, wana Sikonge tumechemka na zao letu la tumbaku. CCM oye! Tumechemka na zao letu la tumbaku. Katika msimu uliopita tumeweza kuuza jumla ya kilo 56,600,000. CCM oye!
Sikonge oye! Na zimetuingizia zaidi ya shilingi bilioni 110 na milioni 600 zimeingia hapa Sikonge sisi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.